Wakati tulipotembelea mtaa wa Majengo, kaunti ya Narok majuma matatu yaliyopita, haya ndiyo tuliyokumbana nayo. Kijana mwenye umri wa miaka 12 alikuwa ameishi hapa kwa miaka 10, hata majirani hawakujua yupo.
Wangemjengea hata kanyumba at least. Sasa wanasema ni stima, si stima. Si lazima kae mahali iko stima, ni lazima hata umjengee kanyumba kengine, umweke akae na watoto wengine. Sasa yeye hata saizi nimeona anatoa machozi juu labda anajihurumia, mbona ako hapo, mbona anaangaliwa na watu wengi hivyo.
Babake wakati huo akitetea hatua yake.
Ukimwacha huko, si unajua iko ni nyumba iko na nini? Stima. Stima. Ni simiti ni baridi. Na ukimweka kwa kiti anajiangusha. Sasa inafika mahali anafungwa. Si ndio mtu afanye kazi nyingine.
Alinusuriwa na kupelekwa kwenye hospitali ya Narok kwa matibabu. Kwamba amepata nafuu sio hoja.
Coming here about 3 weeks now, with 11 kgs, he is now 18 kgs. So at least something good has happened. He's able to smile. He looks good now. He's strong. He can even play a little bit. But some of the challenges now, we don't know from here how he's going to survive.
Kawaida babake mtoto angeenda naye nyumbani kumtunza, lakini anasema hawezi tena.
Tulikuwa tunasema kama inawezekana asaidiwe tu na serikali amchukue amweke shule ambayo ya watoto. Kwa sababu niko na watoto wengine ambao wanaumia, hakuna mtu anaangalia hao. Mtoto ule mkubwa niko naye ambao ako saa hii nyumbani ni miaka 7.
Jeremia Busia anaangazia changamoto inayowakumba wazazi wanaolea watoto walio na ulemavu. Kwa wakati mwingi wanalaumiwa, lakini hata sera za nchi hazijaonyesha ari ya kuwashughulikia wanaoishi na ulemavu.
For a case like for our young brother, we don't have customized wheelchairs, especially for his case. And even in our wards, we don't have customized washroom facilities that are able to help him. For example, the toilet. We have just the normal toilet for normal people.
Katika bajeti ya mwaka 2014-2015, serikali ilitenga shilingi 800,000 za kuwashughulikia watu walio na ulemavu, lakini ni wazi kwamba kuna mapungufu katika kuhamasisha jamii zinazostahili kuwashughulikia. Anne Mawathe, Citizen Nipashe.